Okay, ni miaka 30 ya muziki wa Asha Baraka na hapa tuko na Nyoshi El Sadat, legendary himself, my brother.
Hey, vipi uko poa?
Mimi niko fresh kabisa. Hongera sana kwa performance kali, always tunaona hivi.
Asante sana, nimefurahi sana.
Yes.
Kwa ya
Miaka 30 ya Asha Baraka, wewe ukiwa kama mmoja wa wasanii wanamuziki ambaye umefanya naye kwa miaka mingi sana, unaweza ukazungumziaje?
Ya nazungumzia miaka 30 kwanja yule ni mama mwenyewe anapigana sana. Nikizani toka niko hapa Tanzania sikuwahi kuona paka leo upande wa muziki ke mama anasimamia mambo ya muziki, masuala mambo mingi mingi kama yeye. Nikizani katika wanawake wanapigania muziki yeye ni wa kwanza. Miaka 30 hiyo, na alikuja hapa niko mdogo na yeye pia alikuwa bado yuko kijana. Alipotuchukua sisi tu anaanza kutuongoza paka gisi tunaendelea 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 paka leo yupo hiyo miaka 30. Ni mtu wa kumpokea, ni mama moja kumpongeza yeah.
Wewe kama mwanamuziki unaweza ukazungumzia kwamba amegusa maisha yako ya muziki kwa namna gani? Kuna sehemu
Amegusa kwa sababu wakati nalikuja hapo au jo alinileta kampuni yao ya MK Group pamoja na babake Baraka, kaka yake Baraka Musirwa. Kwa hiyo wale jo kwanza naweza kuwapongeza kwa sababu bila hao labda nisingekujaka huku. Kwa hiyo kama nalikuja huko kwa sababu yao, na hii muziki leo paka leo mimi Nyoshi niko naonekana, isingekuwa hao kama labda sisi siko hapa, labda ningekuwa niko napiga muziki Kongo wala sehemu nyingine. Lakini mchango wao upande wa muziki niko naona, kwa sababu paka leo niko na survive kwenye muziki na watu wanaendelea kunipenda, ni kufuatana na jinsi wale walinileta huko kufika paka hapa Tanzania. Paka nimetembea nchi nyingi ni kwa sababu yao. Isingekuwa hao, saa zingine ningetembea nchi chache ama ningetembea zaidi. Uko nasikia, lakini ni kitu kilioandikwa. Ukienda Tanzania itakuwa kampuni fulani itakuchukua na wale jo watakufanya utembee sehemu fulani, hata kama utaachana nao, lakini kupitia hao tayari ni funguo itakufungulia mambo mengi. Jole Mungu aliandika. Kwa hiyo naweza kana kama leo kusurvive yangu kimuziki, kwanza naweza kwanza kuongea wao kwanza. Yeah.
kabla ya muziki wa Bongo Flava kuchukua nafasi kubwa sana, muziki wa dance ulikuwa na nafasi yake, na kama unavyoona mashabiki wengi hapa umri wao umeenda.
No, sio kusema kama imechukua nani, imechukua sehemu kubwa, kwa sababu kila watu wana muziki yao. Unaona gisi watu wamejaa hapa ni kwa sababu muziki wa dance. Uko nasikia na Bongo Flava ikapiga pesa sehemu nyingine pia nao watakuwa na mashabiki wao pia vile vile. Tuseme kama kuna kaka rumba, kuna Bongo Flava, kuna reggae, kuna rock and roll, kuna afrobeat, afro pop, zote zipo. Kila watu wana aina ya muziki yao. Muziki wa dance na mashabiki wao, na muziki wa Bongo Flava pia na mashabiki wao. Yeah.
Kitu nilichokuwa nataka kumaanisha ni kwamba unatamani wasanii wa Bongo Flava wampe heshima gani Mama Asha Baraka, kwa sababu yeye pia kuna wasanii wa Bongo Flava.
Heshima tu ni kitu kama gisi Dully Sykes amemupa heshima na wengine wamupe heshima vile vile, hata kupitia nyimbo zao, madedicate yote ni sawa.
Mheshimiwa, nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa muda wako.
Pamoja, tuko pamoja sana.
Habari yako?
Safi kabisa, ni aje?
Tuko vizuri?
Niko vizuri sana sana.
Kwa mtu asiyekufahamu, hebu ujitambulishe mwenyewe kwa asiyekufahamu.
Kwa asiye nifahamu jamani, naitwa Ceci Mwasi Kitoko, ndio mtangazaji wa muziki wa dance nchini Tanzania kutokea Uhuru FM, kipindi cha Ambiance Oxygen. Na kiukweli miaka 30 ya Asha Baraka dada yetu hii, sisi wanahabari wakongwe. Ukiona hapa nyuma kuna wanahabari wenzangu, yuko Mwanamkasi Jumbe, yuko na Asha Kigundula. Ujue wanahabari wakongwe ndio wao. Manake tumetoka na bendi ya Twanga Pepeta toka mwaka 2000. Kwa mfano mimi tuko club, tuko magazeti ya Nipashe enzi hizo. Tumetoka tu shule tunakunda pale kwa ajili ya kufanya field. Kwa hiyo tumeanza na Asha Baraka, mwanamke mwenzetu, tukasema ni heri twende naye sambamba, kwani tusije kumsapoti? Mpaka leo 2025 tuko naye, na hii ni miaka 30 yake kwenye game. Kwa hiyo tukasema ni heri tufanye naye shughuli nzuri kwa ajili ya kumsapoti kama wanahabari. Sisi ni baadhi tu ya wanahabari, lakini yuko Somo Wengitu, yuko Angela Msangi, yani wakongwe wanahabari wanawake nikukuzungumzia. Na mimi ndio maana nikaona ni vyema kwa sababu tuje na tushiriki kwenye jambo kama hili. Na ukiangalia sasa hivi ni saa 8 kwenda saa 9, lakini bado tupo. Tulijimu Saa 2 tulikuwepo hapa, lakini mpaka saa 9 tupo. Tukasema jambo likisha sisi ndo tunaondoka mpaka kukuche. Heshima kubwa kwa Asha Baraka kwa sababu ni mtu wa watu na ni wanahabari, ni watu ambao yeye alikuwa anawasikiliza mpaka leo. Akiwa na jambo lake lazima ashirikishe. Kwa wale ambao watoto 2000 hawataweza kumjua Asha Baraka alikuwa ni mtu wa namna gani. Wakimwona hivyo wataona ni mtu wa kawaida. Hapana, Asha Baraka ni mtu ambaye anajua kucheza na media. Ndio maana bendi hii kongwe mpaka leo imesimama ya Twanga Pepeta. Enzi hizo ilikuwa inaitwa Asset. Ilikuwa inafanya vizuri mpaka leo inafanya vizuri. Kwa nini Asha Baraka kaamua kuacha bendi kumkabidhi Luiza Mbutu? Kutokana ni mwanamke amemwona naye anaweza, na yeye amedumu kwenye game miaka 29. Luiza Mbutu kwenye Twanga Pepeta akambariki kwamba ongoza sasa kuwa CEO. Kwa hiyo sisi tunasema wanawake hatutupani na wala hatuwekeani wivu.
Mnasaidiana nyie kwa nyie.
Tunasaidiana ili tusonge mbele. Ukimwona Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan daktari yuko pale juu, basi huko chini na sisi tupo.
Kwa miaka 30 hapa, ukomavu mkubwa sana ameweza kuonyesha. Wewe kama mtangazaji lakini pia mwanahabari, kuna rekodi gani ambazo kwa vijana wengi ambao wanaweza kawa hawazifahamu kwa Mama Asha Baraka unaweza ukashare nao at least kwa uchache?
Mimi nataka tu niwaambie wale ambao ndio wameingia kwenye hii fani kwanza ya wanahabari, lakini pia wanaofanya vipindi vya muziki wa dance. Kuna mambo mengi ambayo Asha Baraka ameshaweza kuyafanya, na hasa katika kusimamisha muziki wa dansi. Ukiona bendi kwanza inasimama alafu yuko mwanamke, tambua kwamba mwanamke huyo alishapambana sana huko nyuma, amepita mishale mingi sana. Kwa nini amesimama? Ujue kwamba uvumilivu, upendo na uthamilivu wa kila mtu. Kumthamini mtu ni jambo kubwa sana. Kwa wewe mwanahabari, kama unataka kuna wewe kesho yako iwe kama hivi ya Asha Baraka, basi kuwa na watu kama sisi tunao, tumekuja tumekusanyika, lakini tumeonana na watu wengine tusiowafahamu, lakini tuko pamoja nao, tunajishusha. Usijiweke mabega juu, shuka hata kama unacho, hata kama hauna, lakini utathaminika kwa kile ulichokuwa nacho kidogo, basi mgaie na ndugu yako.
Usivimbe kama nyoshi.
Usivimbe kama nyoshi. Unajiachia tu na wala usigande, uganduke.
Unazungumziaje miaka 30 ya muziki wa Asha Baraka katika muziki wa dance?
Mimi sikuwepo miaka 30 nyuma, lakini it was fine. Go, it's okay, it's good.
Kitu gani unatamani labda kuzungumza kwa miaka yake 30 ambayo ametimiza?
As well as umeona watu wame appreciate, watu kama kina Nyoshi, kina Kusaga, watu kama kina Dully Sykes wamekuja kuperform, so it's a good thing. Go, nadhani ni poa tu, yani tushukuru tu kama legacy kama hizi zinatengenezwa, mambo yanaenda sawa, nashukuru. Yani it's a good thing.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.